Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia pamoja na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, ni kati ya Wydad Athletic Casablanca dhidi ya timu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania, katika mchezo na mtanange mkubwa sana ambao tuliushuhudia, mchezo wa raundi ya tatu unaozikutanisha timu zinazounda kundi B, na Simba wakachakazwa bao 1-0 dakika za jioni kabisa, dakika za lala salama. Simba walicheza vizuri, Wydad wamecheza na pointi. Naweza nikasema hivyo, Simba wamecheza uwanjani, Wydad wameondoka na pointi. Yaani ni sawasawa na aliyefua vizuri alafu aliyekuja kuvaa akavaa bila ya kufua, lakini yule aliyefua akaja kuvaa nguo iliyo chafu. Unaweza usinielewe, basi nielewe kwamba Simba walicheza vizuri, lakini Wydad waliondoka na pointi 3 kiwanjani katika mchezo wa jana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo mkubwa sana wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tuliushuhudia kwa siku ya jana. Moja kwa moja nitaomba nikwambie ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara siku ya leo baada ya kichapo ambacho amekipata Simba Sports Club siku ya jana katika uwanja wa Marrakech nchini Morocco. Kaposti msimamo wa kundi alafu akageuza juu chini chini juu. ASEC Mimosas wakiongoza group wakiwa na point 7, wakifuatiwa na Jwaneng Galaxy wakiwa na point 4, na wakifuatiwa na Wydad Casablanca wenye point 3, na wakifuatiwa na Simba wenye point 2. Lakini ukitazama hapa Simba wako sehemu ya juu, wanafuatiwa Wydad, wanafuatia Jwaneng Galaxy na wanafuatia ASEC Mimosas Ivory Coast. Na baada ya kuweka msimamo huo chini katika caption moja kwa moja inasomeka kama ifuatavyo: mlikuwa mshajiandaa wenyewe na kutueleza shombo zenu, hii ndiyo Champions League na tumewafundisha jinsi ya kucheza ligi ya mabingwa, huku makala za wachambuzi wenu zikiwa tayari tayari. Waarabu wamethibitisha bar med, lakini kakosea kaandika bar maid, baada ya bar maid ameandika bar maid. Kumchukua lazima uwe na subira hadi apeleke hesabu kwa manager, lakini utamchukua ili mradi usiwe na pupa naye. Msisahau kuja na sharbati ya Kimoroko ndugu zetu. Na baada ya hapo kuna caption nyingine anaandika hivi: tulaleni kwanza, tutawacheka kesho asubuhi, tuamke nao na tuanze nao usiku wa manane. Baada ya hapo comment za wadau zinazozungumzia kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara akiwananga mashabiki wa Simba na Simba wenyewe baada ya kichapo walichokipokea jana dhidi ya WYDAD Casablanca, Wydad Athletic ya nchini Morocco. Chini na kutana na comment ya Akili F5 anasema hivi: Simba ikifungwa Tanzania tunakuaga na amani kimya, sijui ni kwa nini ukimya, sijui kwa nini. Anaitwa Saidi Saidi anasema hivi: ungesubiri tuamke Haji. Kwamba angesubiri watu waamke. Anaitwa I am Sabrina Kim anasema hivi: Manara na mimba yako upokee simu zangu jamani. Kuna waja na vicheko. Lakini pia tukitazama huyu anaitwa Sofia Ameloa anasema hivi: ni bar maid sio bar maid, kwamba ni bar maid sio bar maid. Alafu anaendelea kwa kusema hivi: Haji umekulia Kariakoo lakini ni kama umekulia Mangaka bana. Anaitwa Vumbi la Kongo Mbeya anasema hivi: tutaziweka wapi sura zetu? Anaitwa Vumbi la Kongo Mbeya kwa mara nyingine anasema da. Hizo ni baadhi ya comments za wadau wakizungumzia kile alichokisema Haji Sunday Manara Bugatti baada ya kichapo ambacho Simba Sports Club wamekipokea siku ya jana dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Marrakech nchini Morocco majira ya saa 4 kamili usiku, na Simba kufungwa dakika za jioni, dakika za lala salama bao 1-0, na Simba ndio wanashika mkia hadi sasa. Tukitazama na watani zao wa jadi upande wa Yanga, nao wanashikia mkia katika kundi lao. Yaani tunaweza kusema kwamba timu za Tanzania zinazowakilisha taifa la Tanzania kunako michuano ya kimataifa ziko ICU, lakini bado wanazo michezo mingine za kujitetea na kufanya vyema kabisa. Utakuwa na maoni yapi baada ya habari hizi na nyinginezo? Usiache kusubscribe Bongo One Media, share maoni yako kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.